Habarini za mikutano hii ya ushindi hatimaye. Hamjambo? Karibuni tena katika mfululizo wa mada zetu, ufunguo wa ushindi, familia pamoja na uchumi. Na leo tunalo somo la pekee, mamlaka katika malezi, mamlaka katika malezi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni. Tunapokea ujumbe kutoka kwenu na vile ambavyo Bwana anawabariki na anavyozungumza nanyi namna ya kufanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika somo la kesho, na ninapenda nilitangaze mapema kabisa. Kesho tutakuwa na somo linalo namna gani nishughulike na mtoto aliyeasi. Pamoja na yote tunayojifunza haya, lakini akaasi, unafanyaje naye? Kesho tutakuja kuangalia jambo hilo, lakini leo mamlaka katika malezi. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kuturejesha miguuni pako jioni hii ya leo katika kanisa hili la Waadventista Sabato Mabatini, katika vituo mbalimbali nchini Tanzania na nchi za nje. Wewe ambaye umekuwa mwaminifu kila jioni ukitufundisha, twayaweka maisha yetu kwako, tamalaki kwa njia ya Roho Mtakatifu, utufundishe tena ili tukuone na tulisifu jina lako unapotuokoa sisi kama wazazi na walezi pamoja na watoto. Hivi ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina. Mamlaka. Ikiwa mtoto hafanyiwi maamuzi, mamlaka ya mzazi yako wapi katika mchakato wa ujenzi wa tabia? Mimi kama mzazi na mlezi ninafanyaje basi ikiwa sifanyi maamuzi kwa ajili ya mtoto? Vinakubalianaje sasa mamlaka ya mzazi na malezi? Leo ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia. Mzazi ana mamlaka ipi katika familia yake, hasa katika jukumu la malezi? Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuanza nalo ni tambua upana, tambua upana. Pata taswira pana. Taswira pana ni hii. Unapohitaji kutumia mamlaka, pata taswira pana. Maana yake ni hii: hatumpatii mtoto malezi ya kuwa mtiifu ili moja, nisisumbuliwe na tabia yake mbaya, itakuwa si sahihi. Mbili, asije akaniaibisha mbele za watu, mtazamo huo sio sahihi. Taswira pana ya malezi ni hii: ninamlea mtoto kwa mujibu wa Mithali sura ya 6, sura ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, njia anayopaswa kuielewa, yeye aifahamu njia, sio mimi nitaaibika. Havihusiani kabisa, wala asiniletee karaha. Maana ananisumbua sumbua, analetea karaha, wageni wakiwepo, mara wapi. Ukiwa na malezi ya mtazamo huo, umekuwa na mtazamo batili. Mlee mtoto katika njia impasayo. Ukiifanya kuwa upande wako, madhara yake ni makubwa. Wewe utakuwa ndiye matokeo na si mlezi. Na mzazi kamwe, kamwe, narudia, asichukue nafasi ya matokeo, consequences, asichukue nafasi hiyo. Kwa hivyo yeye anapoacha kumfanyia maamuzi, je, mamlaka yake ikoje? Pata taswira kubwa, unamwelekeza katika njia kama ilivyo dira inakoelekea kaskazini daima. Yaani ukibadilisha yenyewe itapeleka mshale kaskazini. Compass direction siku zote ina point north. North Pole ndipo unapoelekea. Kwa hivyo lazima mtoto umwelekeze njiani hii, aione hiyo njia. Sasa mamlaka unafanyaje unapoelekeza?
Je, unyamaze tu mtoto afanye anavyotaka tu? Unafanyaje basi? Kitu cha kwanza, pata taswira kubwa juu ya wajibu wa malezi, ili mamlaka ambayo tunakwenda kuiangalia ambayo Mungu ameyatoa kwa mzazi, usije ukayatumia badala ya yeye kuoneshwa njia ni hii, akaoneshwa wewe au mlezi au baba au mama. Ukimpeleka kukuona wewe na kuona wewe kama mlezi umepotoka tayari, kwa sababu mlee mtoto katika njia impasayo, in the direction anayopaswa kupitia, sio wewe. Wewe na mimi sisi sio njia. Na unaposoma Biblia inaeleza Yesu ndiye njia, kweli na nini. Sasa ukimwelekeza kwako unakuwa mpinga Kristo, antithesis. Na hakuna ambacho mbingu zinatamani kuona wazazi wanaelekeza katika njia impasayo. Taswira kubwa. Jambo la pili, mamlaka ni swala la muhimu kabisa. Lazima ujue kwamba mamlaka ni swala muhimu kabisa. Fungua pamoja nami Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa kwanza hata mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Paulo ananukuu ile amri ya 5 katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako. Hapa anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kule inaandikwa waheshimu baba yako na mama yako, ndiyo amri yenye ahadi. Kwa nini mamlaka ni kitu cha lazima, ni kitu cha muhimu katika nyumba? Moja ni agizo la Mungu. Mzazi yeyote anayeacha mamlaka yake anaasi agizo la Mungu, kwa sababu kama hatamfundisha mtoto kuwa mtii, kwa mujibu wa Mwanzo 1 mstari wa 28, akawabarikia akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo ni agizo la kila anayelea, kila aliyezaa, huyo mtoto awe mtiifu. Ni divine command, ni agizo la kimbingu. Kwa hiyo mzazi yoyote ajue mamlaka amepewa na Mungu. Haleluya! Mtoto ajue kwamba mzazi amepewa mamlaka na Mungu. Kwa nini ni muhimu mamlaka? Ni sheria ya asili. Paulo anasema maana hiyo ndiyo haki. Nini maana ya natural law? Sheria ya asili ni nini? Hata ukisoma Timotheo ya kwanza sura ya 5 na mstari wa 8, yeye asiyewatunza watu wa nyumbani mwake hasa ni mbaya kuliko asiyefanyaje? Asiyeamini. Kwa nini atakuwa mbaya kuliko asiyeamini? Kwa sababu kutunza watoto, kutunza familia, hiyo ni sheria ya asili, natural law. Hata ndege wanatunza familia, hata wanyama wanatunza familia, wanahudumia familia, wanalinda familia, wanapigana kuokoa familia, wanawapatia mahitaji. Hata wanyama, natural law, kutunza watu wa nyumbani mwako. Wanashangaa mwanamume yeye anakula vizuri hotelini, nyumbani wanakula babaisha tu. Hivi unajisikiaje vizuri wewe mwanamume na unakula hotelini? Hivyo unavyokula hotelini nyumbani. Nashukuru Pastor Mbaga ana mfululizo wa mada, nafikiri ataingia ya pili, na kama alivyosema huenda akaenda ya tatu, juu ya mambo ya kula. Wewe unakula vizuri huko kazini kwako, nyumbani hawali hivyo. Kwa nini watu hawanakula sio nyumbani? Mwanamume mwenye akili aliye ambaye ni kichwa atakula mezani nyumbani kwake. Hata akipata chakula huko atakipeleka wapi?
Na ndio maana watoto wanatafuna tafuna anytime anyhow, kwa sababu hakuna kanuni ya kuishi. Wakati fulani hata unakufa hujui ulianza kufia wapi. Naona ulikula Igoma, ulikula Kisesa, ulikula bado Buhongwa, hujafika kule wanaita nani kule. Yaani wewe unakula tu na unaona kitu cha kawaida unatafuna tu. Kwa kuwa umekiona kitumbua. Kama kitumbua ni kizuri, si ununue ukalie nyumbani. Kwa nini hautaki kula na familia? Hii ndio kanuni. Lazima mamlaka wa mtoto ufahamu, mtoto ajue ya kwamba wazazi wana mamlaka. Ni sheria ya asili mtoto kuwa mtiifu, maana asipotii wazazi ni vigumu mno kumtii Mungu, na atakayekuwa amemkosesha ni mzazi au mlezi. Na ndio maana dhamana kubwa wazazi wanayo, mamlaka ya wazazi juu kwa watoto. Lakini kwa nini muhimu? Jambo la tatu ni kwa usalama, ni kwa ustawi, ni kwa ulinzi wa familia. Hebu angalia, kila mtu pale nyumbani anakuja muda anaotaka. Mwingine ni saa 8 za mchana, mwingine saa 10 za usiku, mwingine saa ngapi. Hebu fikiria pale nyumbani kila mtu anakula kwa wakati wake. Ukisikia njaa unaenda unapika jikoni unakula. Yaani kila mtu anaishi kwa utaratibu wake pale nyumbani. Hiyo familia ni ya kusikitikiwa, ni usalama. Ili maana ya mamlaka, mamlaka sio kudhibiti, mamlaka sio kuchukua utashi wa mtu. Mamlaka ni kuweka mipaka ili familia iwajibike vizuri. Ndio kazi ya mamlaka, sio kudhibiti, bali familia ifanye kazi vizuri. Fulani ameondoka leo hapa, ameenda wapi? Au ameenda shambani. Ameenda wapi? Ameenda kwa biashara yake. Ameenda wapi? Ameenda shule. Ameenda, yani kama mtu hayuko pale nyumbani, maana yake ameenda nje kwa usitawi wa hii familia. Kama mtu anaondoka nyumbani na kazi anayoifanya na havihusiani na hiyo familia katika maendeleo ya kiuchumi, ya kiakili, ya jambo lolote lile, huyo mtu anaishije pale nyumbani? Yani anaondoka nyumbani, lakini safari zake hazina uhusiano na familia. Na huwa nashangaa wanaume wengine wanasema odi, karibu shemeji, umeshaivisha chai. Atoki vichakani, anatoka nyumbani kwake, alafu anakuja kwako anasema umeshaivisha chai. Ulifanya kazi gani hapa paka ukae mezani ule? Biblia inasema asiyefanya kazi asifanye nini? Yaani wewe unatoka nyumbani kwako kabisa, na baada ya salamu unasema kuna chai shemeji. Muangalie. Lakini hii ndiyo ambayo Biblia inaeleza juu ya swala hili ya kwamba mamlaka, fundisha watoto wajue mzazi ana mamlaka, ni kwa usalama wa familia. The family can function very well kama kuna authority, kama kuna mamlaka, familia itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake, watoto wajue umuhimu wa mamlaka, ni agizo la kimbingu. Umuhimu wa mamlaka ni sheria ya asili. Umuhimu wa mamlaka ili kila mmoja ndani ya familia afanye vizuri kwa amani, ni ulinzi na ni usalama. Haleluya. Songe mbele kidogo. Aha. Sasa unafanyaje? Panua barabara. Nimeweka hapo barabara hapo, panua barabara. Kwa nini nasema mamlaka yako sio kudhibiti, mamlaka yako ni kuweka mipaka ili wafanye vizuri. Mamlaka inaweka mipaka, inaweka utaratibu. Pita hivi, tusigonganie hapa. Fanya hivi, fanya hivi. Sasa hebu nisikilize vizuri. Iko mifano kadhaa ambayo Biblia inatuelezea kupanua mipaka. Kupanua mipaka maana yake ni nini? Wakati mtoto bado ni mchanga, uwezo wa kufikiria na kufanya maamuzi huwa ni kidogo. Hajui mambo yanaitwa ya kutumia akili, logics. Hajui logics, hawezi kujadili na kupima mambo, bado ubongo wake ni kidogo. Katika miaka ya umri wa awali, mara nyingi karibu asilimia 90 na kitu, mzazi anachukua nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Ninarudia, umri mdogo wa mtoto ubongo wake haujafikia kufikiria kwa kupima mambo bado, kwa sababu ya umri. Biolojia inakubali kabisa ubongo wake hauwezi mambo hayo. Ndio maana ukimfundisha mtoto Mungu ni pendo katika umri huo kindergarten, chekechea, unaposema Mungu ni pendo tu hawezi kuelewa, maana yeye vinaeleweka vya kuona, vinaeleweka vya kugusa. Na sasa wewe ukisema tu yale mambo ya nadharia ile hayo ambayo yanahitaji logics kufikiri, mtoto hawezi kuelewa. Umri wa kwanza anategemea sana mzazi kufanya maamuzi asilimia kubwa. Sasa anapoendelea kuongezeka, panua barabara, kwa sababu ubongo Unaanza kumpatia nafasi ya kuanza kuuliza maswali, kwa nini? Kwa hiyo ukimwambia wewe usikae hivyo, kaa hivi, atakuuliza kwa nini. Wakimwambia kwamba unakunywa maji hivi, tumia namna hii, anakuambia kwa nini? Wazazi wengi wanaposikia maswali why, kwa nini, anasema wewe mtoto unaniuliza mimi kwa nini? Yaani unamuuliza baba yako kabisa kwa nini, unauliza mama yako kwa nini. Unaua hiyo kwa nini ambayo Mungu ameiweka makusudi kabisa ili wewe mzazi uikuze. Maana ndipo mahala pa kuanza kuwekea maswali mambo na hoja, ili maana yake anataka aanze kutumia uwezo wake kufanya maamuzi. Na kwa sababu hiyo, mzazi ukiona mtoto anaanza kukuuliza kwa nini, kwa nini, mtukuze Bwana, maana ziko timamu. Haleluya! Lakini ukiona mtoto haulizi, na utaangalia watoto namna hata shuleni, walimu ni mashahidi. Watu ukimwambia kuuliza swali haulizi, ana mchango haelezi. Si kwamba ni mjinga, aliharibiwa na walezi ama wazazi, na kwa sababu hiyo alishajua, aelewa asielewe. Wangapi wamenielewa? Wangapi hawajaelewa? Aha. Wangapi wameona aibu? Hata leo waumini ndani ya kanisa sio wote watakaokubali, waliharibiwa na wazazi. Kwa hiyo hawawezi kuuliza kwa nini. Ndio maana viongozi wengi leo wanatumia hiyo advantage ya kuwarubuni waumini. Hawaisikilizi kweli, wanasikiliza alichosema tu mchungaji au mwinjilisti au shehe au padri au nani yeyote yule, hawaulizi maswali. Pastor Mbaga hapa anaeleza kila leo, nenda ugugu, nenda uulize ili ujue kwa nini. Muulize kiongozi wako, kwa nini sisi tusifuate neno la Bwana? Sabato ni siku ya ibada, siku ya saba, kwa nini? Lakini kila mtu anakubali tu kama mwamuma mbumbumbu mzungu wa reli. Hicho kisa nilisimuliwa. Mzungu mmoja alipewa ramani ya kutembea na reli. Wenyeji wakamwambia hiyo inazunguka kweli, njia ni hii. Yeye kwa kuwa anajua ramani alifata reli kama treni. Sasa watu wakaanza kusema ni mbumbumbu mzungu wa nini? Wa reli. Kwa nini uwe mbumbumbu mzungu wa reli? Na Mungu amekupatia macho na uwezo wa kusoma. Usimfanye mtoto akikuuliza unapiga konzi. Wewe usiniulize. Kama una muda mzuri mwambie ngoja tutazungumza baadaye. Maana kuza hiyo uwezo wa kuuliza maswali, questioning vitu. Maana kuuliza maswali maana yake panua barabara. Unachokifanya ni nini? Unampatia uwezo mtoto wa kufanya maamuzi, kufikiria. Kwa hiyo mpatie facts, mpatie vitu ambavyo ni kweli na mpatie matokeo. Akifanya hivi ayaanze kuyapima, afanyie kazi. Usiue uwezo wa kuulizwa maswali. Kama una majibu mwambie ngoja nitakujibu baadaye. Usimjibu uongo, kwa sababu siku akielewa haukujua atakufuta, atakudelete. Na ndio maana watoto wengi hawaulizi wazazi wao, hata wakitongozwa huko hawajawahi kuambia wazazi wao. Hivi unafikiri mtoto wako amewekewa uzio gani ashawishiwi? Kwa nini hajawahi kukwambia? Alishajua wewe ni mbumbumbu mzungu wa nini? Yaani wewe mtoto hata hawezi kukwambia jambo lolote, hata akikuuliza hiki hujui. Mjibu kama una ukweli. Kama una ukweli mwambie subiri kidogo nitakujibu. Mwambie vitu ambavyo vinalingana uwezo wake. Kwa hiyo panua barabara, maana yake umri ukiongezeka ongezea elimu. Ndio maana wanakuambia 2 toa 3 haiwezekani, lakini ukisonga vidato wanasema inafanyaje? Inawezekana. Kwa hivyo usimwambie mambo yote ndani ya umri ule mdogo, hawezi kuyaelewa. Na ndio maana unaambiwa ufanye vizuri, muonyeshe chaneli za kuangalia ndani ya umri mdogo, lakini anapoendelea kukua, anapoanza kuuliza kwa nini, huo ni muda mzuri sana wa mzazi kujibu. Lakini pia jibu huku ukijua umri wake unaendaje. Kishaitwa mzazi ni mzazi kweli kweli. Una kazi kubwa na nina kazi kubwa. Na kwa sababu hiyo panua barabara. Kwa lugha nyingine, fanya majadiliano. Akikuuliza hivi baba, hivi mama, kwa nini kiko na hiki na hiki, mwambie kwani wewe unasemaje? Maana yake unataka upate mwanga kutoka kwake. Maana yake unataka kujua uelewa wake ukoje. Maana yake unamshirikisha, mweke uhusiano. Maana yake mjadili pamoja. Kwa hiyo kwanza mfiche, pili fanya mjadala. Kwa nini nimetumia neno mfiche? Ni kwa sababu Biblia inatamka vizuri katika ile kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, yule mama Yokebed alimficha Musa miezi mingapi? Miezi mitatu. Baada ya hapo akaingia kwenye mjadala. Watu wakaingia ndani akafanya majadiliano. Utamwangalia Miriam anaingia, utamwangalia huyu anaingia, utamwangalia baadaye. Kuna muda ambao kwa kweli anahitaji kufichwa.
Lakini anapoongezeka, panua barabara ili aanze kufanya mazoezi yeye mwenyewe. Nasogea mbele, nasogea mbele, nasogea mbele. Sasa nataka nionyeshe tofauti kidogo hapa tunapozungumzia, je, adhabu zikoje? Nitasoma mafungu manne kabla sijasoma mengine. Nitasoma Mithali, wewe andika Mithali sura ya 13 mstari wa 24. Andika mafungu hayo. Andika Mithali 19 mstari wa 18. Andika fungu hilo. Andika Mithali sura ya 19 mstari wa 18. Andika Mithali 22 mstari wa 15. Andika Mithali 23 mstari wa 13 na 14. Sasa hebu ngoja nisome haraka. Mithali, ninaanza Mithali sura ile ya 13 na mstari wa 24. Biblia inasema hivi. Sasa hapa nipo nataka kuonyesha tofauti ya adhabu na adabu. Biblia inasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humurudi mapema. Anamrudi mapema. Mithali sura ya 19 mstari wa 18. Mithali sura ya 19 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi: mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mithali 22 mstari wa 15. Mithali 22 mstari wa 15. Biblia inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hapa ametumia neno adhabu, lakini lugha iliyotamka ya Kiebrania nashangaa kwamba ametumia neno adhabu, imetumika neno adabu ama marekebisho. Kwa hiyo isije ikakuchanganya neno hilo waliotafsiri kwa Kiswahili. Ni ina maana ya marekebisho, correction. Maana yake fimbo ya kusahihisha. Mithali sura ya 23 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Sasa swali inabaki, adhabu na adabu. Biblia inasema mlee mtoto katika adabu na maonyo ya Bwana. Ndio nazungumza hivyo, sio adhabu. Tofauti ya adhabu na adabu ni hii ifuatayo. Nazungumzia nidhamu, mamlaka ya mzazi kurekebisha. Adabu ina maumivu peke yake, inaweza kuleta maumivu kwa mtoto, lakini adhabu inaleta majeraha. Mnanielewa ninachozungumza? Mnanielewa? Lakini adabu ina maumivu, adhabu ina majeraha. Adabu ni inaendeshwa kwa kanuni ya upendo, lakini adhabu ni kanuni ya kisasi. Sasa Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, mstari wa 4 anasema, enyi akina baba msiwachokoze nani? Watoto. Ile maana ya kuchokoza anazungumzia juu ya ghadhabu, juu ya hasira. Nisikilizeni vizuri, mzazi yeyote anayemwadhibu mtoto wakati ana hasira, anachofanya analipa kisasi. Narudia, mzazi yeyote anayeadhibu mtoto wakati ana hasira, anachokifanya analipa kisasi, na kwa maana hiyo anachokoza mtoto. Adhabu yoyote italeta tu maumivu, haitaleta majeraha. Mtu anachapa mtoto mpaka anaunguza vidole, chapa mtoto damu inatoka, chapa hivi na hivi na vile. Hiyo sio inayoitwa kiboko. Kiboko anachotamka Bwana kinaleta maumivu, siyo jeraha. Na halafu hicho kiboko kina motisha ya upendo, out of your love. Ni katika kupenda kwako umeafanya hivyo. Kwa lugha nyingine, kuna mjadala, kuna majadiliano. Mtoto ajue kosa kabla hajapata adabu, ikiwa utaona vema kufanya hivyo. Kama hajaelewa na lakini umeamua kuonyesha tu uwezo, maana una mamlaka kama mzazi, Kweli atakubali, lakini atajua ya kwamba umemchokoza. Siku moja ataelewa. Hata ninyi wenyewe mnaelewa ya kwamba wazazi wangapi na walimu wangapi na watu gani waliowashughulikia kwa sababu mamlaka yao tu wameamua kuwashughulikia kama vile sio wanadamu. Lakini usisahau aliyemuumba anajua hapa unalipa kisasi, na Mungu alisema kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Kisasi ni cha Bwana. Nachosema ni hivi, una mamlaka. Wazazi wajue kabisa ya kwamba wana mamlaka, na watoto wajue wazazi wana mamlaka. Unashangaa kuona leo watoto wanafanya vituko katika nyumba za ibada, wanarukaruka. Yaani nyumba ya ibada ndio imekuwa uwanja wa mazoezi, na mzazi anaangalia tu. Tafsiri yake ni kwamba mzazi hana mamlaka kwa mtoto, hakuna kitu anafanya, na kwa sababu mtoto hawezi kujua mbivu na mbichi. Aliyemsaidia kufanya hivyo ni mzazi, na kwa sababu hiyo Mungu anamwona mzazi alivyosaliti nafasi ya mamlaka nyumbani. Mtoto anaishi kwako, ni mtu mzima, lakini anakaidi mamlaka ulionayo pale nyumbani. Unafanyaje juu ya jambo hilo? Wakati kama ulianza pamoja naye tangu mwanzo mpaka mwisho, mzazi lazima na mtoto kuna uhusiano, kuna matokeo, kwa sababu mlianza safari akiwa mtoto mdogo, anajua. Ukibadilisha uso anajua hukukubali. Kweli ameumia, lakini hataki uhusiano wake na baba au na mama uharibike. Na kwa sababu hiyo tangu utoto ameiona mamlaka hiyo, na mzazi anatazamiwa hayo mamlaka yawe ni kwenye kusahihisha, correction ile ambayo walimu wanatoa kwa wanafunzi, fanya masahihisho. Na kwa sababu hiyo, kama hiyo adhabu yako haihusiani na jambo hilo, iache, kwa sababu utakuwa umempeleka mtoto pabaya. Bwana awabariki. Tusimame kwa ajili ya ombi. Baba yetu, tunakushukuru sana juu ya mamlaka katika malezi. Ni somo pana tunalohitaji bado msaada wako, namna ya kufanya maamuzi, wakati huo huo tukiweka mipaka ya kuingilia uhuru wa uchaguzi wao, tukipanua barabara kadiri miaka yao inavyoongezeka, lakini wakati huo huo pasipo kuacha mamlaka uliyotupatia. Tupatie hekima namna ya kuyafanya yote haya mawili kwa uwezo na hekima yako, katika jina la Yesu, amina.